Nyumbani kwetu tumepanga tena, hali bado majanga, usiku wachawi wanawanga, mchana tunafukuzwa na panga. Sijui Mungu ndiye amepanga, yanapanguka tuliyoyapanga. Baada ya kuishi na wenzetu tunapelekwa kuishi Kabanga. Utajiri nenda ukalime.
Twende, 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 twende. Naona wazazi wa Nyasha wanacheza kabisa, wanapendeza hapa. Bwana. Hii ndio siku ama ni kilele. Twende. Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri kabisa. Leo Nyasha imechangamka. Mji umehamia Nyasha huku. Mashirika mbalimbali ambayo yametupatia nguvu, World Vision, lakini pia bila kusahau BMC Tanzania.
Enyi mlioko hapa, sikiliza kwa makini, ujumbe ke mtu akupa, wenye vionjo makini, bila hata kujitapa, bali kwa hoja makini. Washirikishwa kivipi hali kuna ubaguzi?
Yalisema mwingi sana juu ya uwezo wetu, juu ya uwezo wetu. Tena walitutukana wakibeza lugha zetu. Leo tunaambizana eti fursa ni kwetu. Washirikishwa kivipi hali kuna ubaguzi?
Yebagabwe.
Sikiliza tawajibu tena, msiwe na hofu. Waliukosa wajibu pia wakajaa hofu. Hapakuwa na sababu za kukosa uadilifu. Ushirikishwaji sawa tunauona dhahiri. Tena tunaongezea kwa maneno abadani, migogoro twainua, migogoro twaamua, kama vijijini na mjini, ujuzi twautumia na busara hadharani. Ushirikishwaji sawa.
Naomba mtujibuni tena kwa uthibitisho. Kazi pi serikalini mwafanya kishirikisho? Mnazua tofulani au mwatupa vitisho? Washirikishwa kivipi hali kuna ubaguzi?
Walimu, madaktari wapo hawa walemavu, wabunge na askari ni wengi tena mashupavu. Muone posti waziri ni albino mwadilifu. Ushirikishwaji sawa tunauona dhahiri.
Sote tumeshagundua na ukweli kuuona, ushirikishwaji sawa ushamili kila kona, kwani tunavyo vipawa na wengi mmeviona. Ushirikishwaji sawa tunauona dhahiri, kadi tama tumefika au mwisho tunasema mengi yameshasikika, ukweli mmeuona. Ulingoni twaondoka, tunawaaga kwa wema. Ushirikishwaji sawa twauona dhahiri.
Na hapa ndipo mwisho wa ngonjera zetu, asanteni.
Watu wenye ulemavu wana nafasi kubwa ya kupata ajira kwa sababu serikali imetenga 3% ya ajira zote kwa ajili ya watu hao wenye ulemavu. Nitoe wito kwa watu wote wenye ulemavu kwamba inapotokea serikali inatangaza nafasi ya kazi, naomba mjitokeze ili mtumie fursa hii ya kuajiriwa na serikali. Ndugu wananchi, halmashauri ya mji Kasulu inaendelea kutoa mikopo ya 10% ikiwa na pamoja na 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye hali ya ualbino. Hapa vile vile naomba nisisitize kwamba halmashauri yetu huwa inatenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya kukopesha makundi maalum. Kati ya hizo 10%, 2% zimetengwa kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Kwa hali hiyo, wenzetu wa albino wanayo vile vile fursa ya kukopa mikopo ambayo haina riba. Mikopo yenye masharti nafuu, haina riba. Kinachotakiwa hapa ni kutembelea ofisi zetu za halmashauri na kupata maelekezo zaidi ili waweze kukopeshwa kwa ajili ya kuendeleza miradi mbalimbali ya uzalishaji. Ndugu wananchi, natambia pia uwepo wa vipaji kwa watu wenye albino kama tulivyoona hapa. MC wetu leo ametuchangamsha kweli kweli, vijana wetu wamecheza kweli kweli. Kwa hiyo tunatambua kwamba wenzetu albino ni binadamu kama sisi, wanavyo vipaji na wanao uwezo wa kufanya mambo makubwa kama tulivyoona na kama ambavyo wote ni mashahidi hapa. Kwa hiyo serikali kwa kushirikiana na wadau tutahakikisha kwamba tunaendeleza vipaji vifuatavyo, vipaji hivi vya walemavu ili kuleta heshima kwa jamii kwa kundi hili ambalo linakumbwa na unyanyapaa katika jamii. Ndugu wananchi, mtambua kuwa viongozi wetu wa albino na asasi ya DMPT wanafanya kazi kubwa kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala ya watu wenye albino, ila mnakabiliwa na changamoto mbalimbali za usafiri. Ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri itahakikisha inasaidia viongozi wa watu wenye ulemavu na DMPT kufanya kazi kwa karibu na ofisi ya ustawi wa jamii ili washirikiane katika ratiba zao ili kupunguza changamoto hizi kwa sasa. Ndugu wananchi, pamoja na kuwepo kwa changamoto za watu wenye albino kushiriki wachache katika maadhimisho ya ngazi za taifa katika kupelekea wawakilishi wachache na hivyo kupelekea wawakilishi wachache, ofisi ya mkurugenzi wa mji kupitia idara ya afya na ustawi wa jamii tutahakikisha tunatenga bajeti ya kutosha katika maandalizi ya maadhimisho haya ili kusaidia ushiriki wao. Ndugu wananchi, naomba vile vile niwakumbushe kwamba inapofika tarehe 23 Agosti mwaka huu, tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu, kuna zoezi la kitaifa muhimu sana la sensa ya watu na makazi. Nitoe wito kwa wananchi wote kwamba mjitokeze kuhesabiwa kwenye sensa ya makazi na watu ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8, na kwamba pale ambapo kuna wenzetu wenye ulemavu wote wahesabiwe. Lengo la sensa hii ni serikali kujua na kutambua idadi ya watu na hali zao ili serikali iweze kutoa huduma stahiki kwa wananchi wake wote bila kuacha kundi. Tunatambua vile vile kwamba kuna baadhi ya wananchi huwa wanawaficha walemavu wakati wa mazoezi muhimu kama haya. Natoa wito kwamba tusiwafiche walemavu wa ngozi na walemavu wengine wote ili kuisaidia serikali ipate takwimu za kutosha na iweze kuwahudumia wananchi wote kwa usawa.
Yamefadhiliwa na kufanikishwa kwa ufadhili chini ya shirika la World Vision Tanzania, lakini pia tumepata ufadhili kutoka katika kanisa la Roman Catholic na tumepata pia ufadhili kidogo kutoka kwa kanisa la FPCT na wadau binafsi. Lakini sisi tumefanya kama organizers wa asasi ya DMPT kwa kushirikiana na serikali kitengo cha ustawi wa jamii, na mpaka hapa nilipo sherehe imefanikiwa na kila mtu ameondoka akijua kwamba mtu mwenye albinism ana haki, lakini pia tumewafundisha vyanzo pamoja na hali halisi inayoathiri watu wenye albino katika kupambana na hali walioipata. Asanteni sana.
Katika siku ya leo kwanza nimefurahi kuwepo kwa siku ya leo, kwa siku ya kuongeza uelewa juu ya watu wenye ualbino. Kwa sababu ni siku ambayo naamini inawafungua Watanzania wengi sana katika uelewa juu ya watu wenye ualbino, kwani sio kwamba ni wote ambao wameshapata elimu kuhusu watu wenye ualbino. Kuna watu bado wamekumbatia mila za zamani na desturi ambazo bado wanaamini kwamba ukifanya hivi kwa albino unaweza ukapata kitu fulani, lakini kitu ambacho sio cha kweli na ni kitu ambacho hakina uhusiano wowote kati ya pesa na mwili wa binadamu. Kwa hiyo binafsi yangu napenda kutoa wito kwa Tanzania na mataifa kwa ujumla ama na dunia kwa ujumla kwamba siku kama hii hapa isichukuliwe tu poa, kwamba isichukuliwe tu kwamba basi ni ratiba ipo kwamba itafanyika basi iwepo tu kwamba waachiwe watu wachache wafanye. No, itengwe kwamba ni siku maalum ambayo Serikali pia inatakiwa kutambua kwamba ni siku maalum ambayo inaongeza uelewa kwa Watanzania wengi sana ambao walikuwa hawana uelewa. Kila siku watoto wanazaliwa, tunatengeneza vizazi vipya na elimu tulionayo inaenda inabadilika. So ni muhimu sana kuwa na elimu kama hizi ambazo zitakuwa zinasaidia.
Nyumbani kwetu tumepanga tena, hali bado majanga. Usiku wachawi wanawanga, mchana tunafukuzwa na panga. Sijui Mungu ndiye amepanga, yanapanguka tuliyoyapanga. Baada ya kuishi na wenzetu tunapelekwa kuishi Kabanga. Utajiri nenda ukalime, sio viungo vya watu. Hata sisi tunaumia, haki zetu zinapotea. Si Kigoma, Mtwara na Tarime ndo yanatokea tu kila kona za dunia, hasa kwetu hapa Tanzania. Tuwacheni tutulie, kwani sote ni watu. Tuwacheni tutulie, haki sawa kwa kila mwanadamu. Tuwacheni tutulie, kwani sote ni watu. Tuwacheni tutulie, haki sawa kwa kila mwanadamu. Ay, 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 ay. Mola alotuumba, ay, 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 ay. Hakutubagua sisi, ay, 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 ay. Hey, hey, ay, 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 ay. Hey. Yeah, yeah. Hey. Aga, ah, Asani kama jeshi kutakupiga jelamba ajelamba. Maisha kama vita, ulishoka yule panga, yule panga. Hey. Aga kutokukesha adhabuni kama mfungwa kifungoni, amani wapi sikuoni, umetoweka usoni, kutokulala mitaani, kuitafuta amani, yani ni kama mkimbizi nchini kwetu jamani. Yalabi ndoto zangu kwenye moyo wangu zimebaki picha tu kwenye macho yangu, tena zinautesa moyo wangu na hisia zangu, wapi la nipate niepuke majungu, mala mapanga malungu, visu shoka mkuki na sime ona sime. Hey. Mala kampeni uchaguzi, hoja bungeni, figisu figisu, acha niseme oniseme. Hey. Aga utajiri nenda ukalime, sio viungo vya watu. Hata sisi tunaumia, haki zetu zinapotea. Si Kigoma, Mtwara na Tarime ndo yanatokea tu kila kona za dunia, hasa kwetu hapa Tanzania.
Tuimbe wote sasa, twende sema, tuwacheni kwani sote ni watu.
Tuwacheni tutulie, kwani sote ni watu.
Tuimbe wote
Tuwacheni tutulie, haki sawa kwa kila mwanadamu. Tuwacheni tutulie, kwani sote ni watu.
kwani sote ni watu.
Tuwacheni tutulie, haki sawa kwa kila mwanadamu.
Huku nataka kusikia sema
Ay, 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 ay. Mola alotuumba, ay, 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 ay. Hakutubagua sisi, ay, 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 ay. Hey, hey, ay, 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 ay.
DJ shika.